Odi anko. Anko.
Ah, anko.
Eh.
Karibu.
Ah.
Anko huyo.
Mjomba. Ah.
Karibu sana anko.
Vipi anko?
Safi kwema.
Ah, fresh.
Ngoja nikutolee kiti anko wangu.
Haya.
Karibu sana anko wangu, jisikie huru.
Asante bwana anko.
Naona leo neema tupu.
Wewe acha anko.
Uko kwema kabisa huko?
Da, huko kwema mjomba, sijui wewe hapa.
Ah, mimi hapa namshukuru Mwenyezi Mungu niko safi kabisa.
Vipi shangazi yupo?
Ah, shangazi yako ametoka, ameenda bondeni huko kuchuma chuma vimchicha hapa ndo nimebaki kama unavyoniona.
Ah.
Vipi mpwangu kwa jambo lakini?
Da, ajambo, mzima wa afya.
Ah, maana nyinyi mpaka mnatokea kwangu hapo ujue kuna tatizo limetokea ndo maana huwa mnakuja. Je, uko salama kabisa?
Hamna mjomba, hamna tatizo. Mimi nimekuja hapa kukusalimia. Ila mjomba, mimi nimekuja hapa nina swali.
Nashukuru sana.
Sina tatizo ila nina
Una swali.
swali. Na swali mjomba, nataka unisaidie.
Ndio mjomba. Inaonekana swala lenyewe ni swala muhimu.
Swala muhimu mjomba. Hivi unamjua huyo mjomba?
Eh? We nani huyu?
Eh.
Wewe umemjuaje huyu?
Da, huyo mjomba mpwa wako kamleta pale nyumbani, anasema kaka yake. Kwa mimi nipo naye nyumbani.
Ah. Sasa unajua mjomba, hizi bwana familia zetu, yani ukoo, unajua ukoo siku zote ni mkubwa. Unakuta kuna ukoo wa Nyonzo, ukoo wa Nyonzo, mwingine yuko Charambe, mwingine yuko sijui Vikindu huko. Kwa mjomba, familia yote kuja kuwajua wote kidogo kunakuwa na kamtihani. Kwa hiyo yeye amekutambulisha kwamba huyo kaka yake.
Kwa hiyo mjomba humjui?
Huyu.
Eh.
Mimi nimjulia aka simjui. Simfahamu.
Kwa hiyo mjomba mke wangu kanidanganya.
Hapana. Mimi simaanishi kama kwa kudanganya, yani kama nilivyokuambia mjomba. Unajua katika ukoo bwana, ukoo ni mkubwa. Kwa hiyo kufahamiana kwa haraka haraka kidogo, ndugu mpaka mkutane kwenye misiba hivi ndo mnakuwa mnajua matambulisho tambulisho. Hapo mimi simjui huyo mjomba.
Ah, basi sawa mjomba. Nimekuelewa. Kwa kama utojali nitakuja kukutembelea. Kwa mjomba ushinde na amani.
Sawa sawa mjomba.
Amani iwe na wewe.
Nashukuru sana mjomba. Yaani ina maana wewe Sophie amemleta yule bwana wake wa kijijini huku mjini, hali ya kuwa yeye anajua kuwa ameolewa. Wanawake hawa ama kweli zimu ilikujualo halikuli likakwisha. Ya tuone itakuwaje.
Mapenzi nishayakata, ya visangati kwilisha yachoka. Penzi ninaogopa kuzama, mwisho nkatendwa inaumaga mbaya. Nayachukia mapenzi nayachukia, sitaki hata kusikia. Mapenzi nayachukia, nayachukia mapenzi nayachukia, sitaki hata kusikia. Mapenzi nayachukia. Haitoshi.
Mume wangu. Mume wangu.
Niambie.
Mume wangu. Mbona naona kama hauko sawa? Yaani toka juzi na kuangalia kabisa ni hauko sawa kabisa. Kuna nini mume wangu? Nini kinakusumbua?
Hamna, mbona mimi niko sawa.
Hapana mume wangu. Sio vile nilivyokuzoea. Niambie kuna shida gani?
Hamna kinachonisumbua mke wangu. Mbona mimi niko sawa.
Mume wangu.
Hamna shida kati mimi naona kabisa kama una shida. Na hutaki kuniambia. Kwa nini hutaki kuniambia mume wangu? Kwa hiyo shida zako nataka umwambie nani kama sio mimi mke wako?
Mke wangu, naomba nikuulize kitu. Hivi kimfano ukasikia mimi nakuchiti, utachukua maamuzi gani?
Unasemaje mume wangu? Yaani itokee umenichiti. Hey, wewe mwanaume. Yaani mimi nakwambia kama ni ndoa na ife. Sitakubali kabisa mimi mwanaume anichiti mimi. Mwanaume anichiti. Ah! Hey. Mume wangu, yaani hicho kitu sitarajii kabisa kukipokea kwenye moyo wangu mimi. Sitaki kuchiti. Unawezaje kunichiti kwanza? Ah, kumbe mume wangu ndio maana toka juzi umekasirika, sijui upo kimya hivyo na mambo yako. Tayari kasha kuchanganya mwanamke wako, si ndio mume wangu? Eh? Kakuchanganya mwanamke, si ndio mume wangu?
Hamna mke wangu, sio kwa ubaya. Na mimi hamna mwanamke ambaye ananisumbua katika moyo wangu. Eh? Hivi kimfano mke wangu nikagundua unanichiti, hivi unanishauri mimi nichukue maamuzi gani?
Mimi mume wangu. Mimi mume wangu, mimi.
Ah, bwana shemeji.
Ndiyo shemeji bwana.
Da. Naona umetulia.
Ni kutulia tu shemeji.
Da. Vipi lakini?
Safi kabisa shemeji.
Mji unauonaje yani ulivyotulia?
Kama hivi shemeji, akukuchi kuna kucha bwana.
Sawa shemeji. Kutoka kuchakalika chakalika huko, si unajua maisha yetu haya.
Sawa shemeji. Kumbe bwana shemeji unajua hadi kuendesha bajaji.
Ya, shemeji ah. Vitu vya kawaida hivyo. Unajua ukiwa mjini unatakiwa mjanja mjanja shemeji, si unajua?
Sawa sawa. We ni mtaalamu sana, mtaalamu una shemeji.
Hivi shemeji, wewe kijijini ulikuwa unajishughulisha na nini?
Kule kijijini shemeji. Kule kijijini bwana shemeji, mimi nilikuwa najishughulisha na vibarua tu hapa na pale. Ila kabla sijaja Dar es Salaam nilikuwa na vibarua vya kulima shemeji.
Ulikuwa unalima. Hivi shemeji, upo kwenye mahusiano?
Yani mupenzi. Shemeji, mimi nina mahusiano lakini huyo mupenzi mwenyewe nimemwacha kule kijijini shemeji.
Ah, umwacha kijijini. Kimfano shemeji, rafiki yako kipenzi umesikia anatoka na mpenzi wako. Hivi wewe utajisikiaje?
Bwana shemeji, ni kitu cha kuumiza kwa kweli, mimi sitakubali yani. Kwanza urafiki wenyewe utaisha, na hata kama ngumi zitapigwa shemeji. Unajua mapenzi yanauma sana shemeji.
Unajua shemeji, nikwambie kitu. Haya maisha. Afu katika maisha usipende kumfanyia mtu kitu ambacho wewe mwenyewe upendi kufanyiwa.
Basi mimi naomba nikuache, uwe na siku njema.
Mwenzako unanionea, unayonifanyia moyo unauchosha, yote sawa, ila tatizo ni moyo, moyo ndo ulishakupenda na isikupagawa. Pia tatizo ni moyo, moyo ndo ulishakupenda. Haya, wesi unaniona kisa sina, yote sawa. Umewapenda mabisho, mimi umenifungia vio, unaniona chawa. Umeamua kutesa kisa sina.
Sophie, mumeo kanifuata anaongea mafumbo jana. Alivyorudi vile na bajaji. Ameniuliza hivi, ikitokea wewe una rafiki, afu rafiki yako akamchukua mpenzi wako, wewe utajisikiaje? Au si mafumbo hayo?
Mponji, umeanza mambo yako. Eh? Wewe una wasiwasi gani wewe? Kwa mume wangu mimi akikuuliza kitu kidogo tayari unakuwa na wasiwasi. Hivi kwa nini upo hivyo Mponji wewe?
Tatizo lako Sophie, kila kitu unakichukulia kirahisi. Kila kitu wewe unachukulia tu kwa wepesi kwa wepesi. Hilo ndo tatizo lako wewe.
Mimi nilishakwambia Mponji, mimi mume wangu hana shida na mimi wala hana wasiwasi wote, kwanza hajui chochote. Lakini wewe kidogo yani unakuwa na wasiwasi, unakuwa na vitu gani? Mimi mbona sikuelewi, unanichanganya Mponji. Kwa nini unawaza hivyo wewe?
Sophie, mimi na mume wako hatuna mazoea hivyo, yani mpaka niulize swala kuhusiana na mimi mahusiano yangu. Mimi na mume wako tuna mazoea gani?
Mponji bwana, hebu acha wasiwasi wako basi. Eh? Yaani unamwogopaje mwanaume mwenzio na wewe?
Sophie, wasiwasi ndiyo akili. Yaani kama binadamu unaishi una wasiwasi, manake wewe hauna akili. Sijui unanielewa? Wasiwasi ndio akili Sophie. Hey. Sikia nikwambie. Tuachane na mambo yote, tuachane na mambo ya kutiana imani tu kwenye mambo ya kijinga. Fanya mpango tuondoke kabla mambo yajayo mabaya. Tutoroke Sophie.
Eh, we Mponji, sikia nikwambie. Yaani hapa hatuondoki. Tutabaki hapa hapa, tutakaa humu humu ndani. Mimi mume wangu hana shida, ila wewe unakuwa tu na wasiwasi kidogo, wasiwasi kitu kidogo tu unakuwa na wasiwasi. Hebu sikia nikwambie. Ondoa wasiwasi, sawa?
Siwezi kuwa freshi, siwezi kuondoa wasiwasi. Nikwambie. Natoa siku 5. Zikisha hizo siku 5 Sophie, hakuna mwafaka, mimi naondoka.
Mponji wewe.
Siwezi kufia.
Oa wanangu, wanawake sio viumbe vya kuamini kabisa.
Kwa nini unasema hivyo?
Da, oa na changamoto pale, na changamoto nyumbani pale na mke wangu. Mshikaji mbona nilimwambia kila kitu.
Changamoto gani?
Oa pale nyumbani pale mke wangu sikaniletea ndugu yake. Umeona? Anasema yule ndugu yake.
Kwa hiyo imekuwaje sasa?
Kuna siku nyumbani pale nilikuwa narudi. Nimefika nilikuta kuna mkao walikuwa wamekaa. Au kuniridhisha kabisa ule mkao wao. Afu pili, unajua pale nilipopanga na chumba cha pili hapa kuna jirani yangu. Aliniambia maneno kibao. Umeona? Kwamba mimi nikitoka nyuma kumbe wao wanafanya guest kwenye chumba changu.
Yaani nyumbani kwako. Na mshikaji yupo nyumbani kwako.
Na sio hivyo tu. Umeona? Mshikaji anakula chakula ninachotafuta mimi, nalipa kodi, umeona, umeme, na bado isitoshe ana hela. Bwana shemeji sina hela. Unajua nataka na mimi nitoke na mgea. Umeona?
Si nilikwambia mimi wewe? Nilikwambia. Oya. Oh, ukajikuta mimi mke wangu namwamini. Oh, sijui msabato namna gani vipi? Haya, umeona sasa. Nikakwambia wanawake sio watu wa kuamini. Unaweza ukaletewa mtu ndani pasipo wewe kujua mwanetu. Haya, ona sasa. Inatokea vitu kama hivi mwanetu, unaumia na moyo wako sasa hivi. Da, fezea mwanangu, afu dharau. Sasa hapa mimi cha kufanya ni hichi hapa.
Hizo dharau.
Natoka mimi na mshikaji wangu huyu hapa.
Tunamfuata huyo beach boy huko huko. Huyo sio ndo kaka yake shemeji yako wewe. Anakandwa na tigo anatoa. Au unasemaje kichaa bongo?
Oh, uhakika mwanangu, hiyo fezea, tunaenda kumkanyagia pale pale.
Oh, hizo dharau beach boy unajua.
Tunampata kule kule nyumbani. Kanda tu.
Ni kweli mnachokiongea. Ile tatizo dogo mimi nalimudu. Nitalimaliza mdogo mdogo.
Hi, wewe mwanetu vipi? Yaani swala lipo wazi hapa sasa hivi inabidi twende tukamkanyage yule beach boy, unaanza kusema eti oh, liache ile swala nitalimaliza mwenyewe. Wewe babu, mbona kama baba huruma sana wewe? Ah, unaboa mwanangu.
Analeta uparoko.
Ah.
Hilo niacheni mimi, mimi nitalimaliza wanangu.
Basi baridi maliza mwenyewe.
Na hapo.
Kama utanipenda sawa, utanichukia sawa, amua mwenyewe. Kama utanichiti sawa, siwezi kupaga, utabakia mwenyewe. Unaelewa mapenzi kitendawili, akijapata ufumbuzi. Nilidhani tungeishi wawili, kumbe ndani kuna mpuzi. Isije nifanye mbaya hihari, bora nifanye uamuzi. Mapicha picha yamekithiri.
Mke wangu nimepata dharura hapa. Pata abiria, kuna sehemu nampeleka mbali sana.
Mume wangu, mbali wapi?
Nampeleka Morogoro.
Ah, mume wangu, Morogoro sasa hivi. Mume wangu, si unajua kabisa mimi nimeweza kukaa na kuonaona mara kwa mara. Ukienda huko utakaa muda mrefu. Si utachelewa kurudi mume wangu?
Ya, nitachelewa kurudi.
Ah, mume wangu nitakumisi.
Hata mimi nitakumisi pia.
Mume wangu, umeshanitoa kwenye mood. Yaani kuniambia unaenda mbali kote huko kweli.
Mke wangu, sina safari yoyote, ila leo nataka niwafumanie na wewe unaosema wewe ni kaka yako.
Uwe na amani.
Sawa, habari njema.
Shinde salama na kaka. Shemeji yangu.
Sawa.
Nitarudi. Nitamsalimia shemeji.
Ah, basi sawa mume wangu. Afadhali na unavyoondoka kwenda mbali na uende huko huko mbali. Na ikiwezekana usirudi.
Hebu nani? Hebu nisugue mguu. Acha kunimwagia maji. Sofi bwana, tulia basi, tulia uoge bwana.
Mponje, subiri kwanza, subiri kwanza.
Mimi mwenzio si nishaoga.
Mimi maji ya baridi bana sipendi, nisubiri kwanza. Niangalie kwanza kama ya baridi au ya moto. Mponje, subiri.
Hebu malizia hapo bado kidogo tu unaoga bwana.
Mponje, nini?
Ya moto imeisha. Hebu tulia basi, tulia. Hivi.
Oga na mimi basi, mbona wewe uoge?
Hebu tulia.
Mponje. Maji ya baridi Mponje, hebu ngoja kwanza.
Uoga tu. Sio.
Nikwambie. Mponje basi leo kuoga wewe.
Inatosha, inatosha bwana. Twenzetu tukapumzike. Sawa.
Sofi. Hongereni sana. Hongereni sana Sofi. Sofi, si uliniambia huyu kaka yako? Eh? Kweli natenda wema unanilipa mabaya Sofi. Kwa malipo yangu yote ndo haya Sofi. Yaani mimi naishi na mtu ndani unaniambia kaka yako kumbe ni bwana wako Sofi. Malipo ni hapa duniani. Hela ni hela kuhesabiwa. Yaani Sofi leo wakuniumiza mimi Sofi, nahangaika. Nakoswa na malori, natukanwa barabarani kwa sababu yako Sofi. Leo ndio umeamua kunifanyia hivi. Anyway, mimi kama mwanaume naamua maamuzi magumu. Mimi naomba niwaache.
Muendelee kufanya maisha yenu. Na kuhusu vitu vya humu ndani vyote nimeshaviuza. Kuna mtu anakuja na gari lake kuja kuvichukua. Alafu kuhusu hela ya vikoba nishaongea na kijumbe, jina nishaliuza. Unakumbuka nilikuuliza, na nilikuuliza nilikuwa na maana kabisa. Nilikuuliza kuhusu mtu akikuchukulia mpenzi wako utajisikiaje? Na ukanijibu kabisa ni vita, mtauana. Ila mimi shemeji sikufanya chochote. Na alikuwa na uwezo wa kufanya chochote kinachojisikia mimi. Ila mimi namwachia Mungu. Mungu ndo atalipa. Muwe na maisha mema.
Kichwani zitabaki kumbukumbu na picha zako zilizoko ukutani. Nitakumbuka maneno, vifungu, ahadi zako tukiwa chumbani. Na kila siku nitakuombea kwa Mungu, uko uendako uishi kwa amani, akuepushe maumivu na uchungu, japo mimi mwenzako umeniacha tabani. Si ndo wewe ulosema kufa kuzikana, si ndo wewe ulisema utanizalia mwana, si ndo wewe huyo huyo